Hapa tumeweza kukwama kutokuendelea na safari kulingana na maji yameendelea yamekuwa yakijaa. Kwa hiyo kama sisi wadau pia vile vile tunaendelea kuchukua tahadhari na kuambia wananchi kwamba wasiendelee kupima nguvu ya maji, kwa sababu ziko daradara ambazo pamoja kwamba wanaona hali ilivyo wanataka kulazimisha kuweza kuvuka hapa, kitu ambacho kinahatarisha afya ya mwananchi, lakini pia ni pamoja na usalama kwa wote kiujumla. Kwa hiyo kuna changamoto kama hii. Kwa hiyo katika upande wa miundombinu kwa kidogo bado kuna hizi changamoto katika masuala kama haya. Kwa serikali ina wajibu sana kuendelea kutia sana kipaumbele katika masuala kama haya. Lakini pia vile vile inapotokea majanga kama haya ikiwemo kwa swala la mvua, tulitarajia kwamba vyombo vya ulinzi na usalama vingekuwepo hapa, hususan watu wa usalama barabarani, ili kuweza kuchukua tahadhari na kuweza kuzuia wale madereva, tunasema madereva kenge wenye vichwa vigumu. Wanaona kwamba hali ya maji iko hivi, lakini wanataka kulazimisha kuhatarisha usalama wa watu. Tulitarajia kwamba vyombo vinavyohusika na usalama barabarani kwamba kwa wakati kama huu, kwa mambo kama haya, wangekuwepo maeneo kama haya hatarishi kwa sababu ya kuchukua hatua, aidha kuweza kufunga kabisa barabara kwa muda mpaka pale hali itakapotulia. Lakini sisi kama wadau, kilichostajabisha tumeona kwamba hicho kitu hicho bado kimekuwa hakipo. Kwa mimi niko hapa, shughuli zimekwama na gari yangu pia imeweza kupata pancha kulingana na hali iliyopo hapa barabarani. Kwa sababu muda mwingine unapokuja na gari, maji yanapokatiza, hizi kingo hizi zinakuwa hazionekani kwa sababu zimezibwa na maji. Kwa muda mwingine mtu anaweza kupelekea gari ikaweza kupanda juu. Kwa kuna mambo ya namna hii.
Naitwa Cuthbert Johnson Kawacha, nipo hapa Kinondoni Mkwajuni. Kama unavyoona hali hapa haridhishi. Mvua imenyesha imesababisha kujaa kwa maji, na kama unavyoona watu wengine wanavuka wanapata shida kwa kweli. Tuko naomba msaada tusaidie, hata tuwekee daraja au flyover kidogo tuweze kuwahi makazini, na kama unavyoona watu wengine wanashindwa kwenda makazini kutokana na maji kujaa. Kama unavyoona hali ya hewa hapa, na kwa kweli napata changamoto kubwa sana, changamoto ambayo inasababisha sisi fulani tusivuke, na wengine wanapata shida kuvuka kwa baskeli kama hivi, na inaweza kutuletea hatari kubwa sana kutokana na mngeza akapitiwa na maji kama hivi akashindwa kuogelea. Kwa hiyo ni tatizo kubwa sana ile kuwepo hapa Kinondoni Mkwajuni. Naombeni msaada, serikali tusaidie, iangalie hili tatizo iweze kusaidia kutatua hili swala.
Kwa majina naitwa Andari. Shida ni kwamba nafikiri mwanzoni kwa ujenzi tu, nafikiri ndio watu hawakufikiria kwamba nini kitakachotokea kulingana na hali situation ya hapa. Kwa kweli hali ni mbaya sana, lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kwanza nimenyesha siku ya Jumamosi. Kwa hiyo kama ni watoto wadogo ambao wanaenda shule, kwa kweli hatuwaoni, maana ingekuwa hivyo tungekuwa tunazungumza mengine. Lakini tunaomba vyombo ambavyo viko karibu na mitaa kama viongozi wengine ambao hawako katika ofisi za kijiji kama mwenyekiti wa kijiji, diwani, waje waone situation inayoendelea hapa, kwa sababu wananchi wanaumia. Ijapokuwa inawezekana sasa hivi wao hawako karibu, lakini solution ni kwamba watengeneze namna wapate highway ambayo itasaidia watu kupita.
Mimi ninachokiona hapa, kwanza kwa majina ninaitwa Leonard Patrick kutoka Kinondoni. Mimi ni mkazi wa hapa. Sema tu ni kwamba bwana, hapa changamoto kusema kweli, mvua zimenyesha sana toka saa 11 alfajiri. Ninachoshauri serikali ni kwamba hii sehemu labda kama warudie ujenzi, kwa sababu hii sehemu ipo chini, ipo bondeni mno, alafu ni kwamba yani hapa maji yanajaa sio mara moja wala mara mbili, ni kawaida. Kwa hiyo tunachoomba serikali itusaidie, kwa sababu inakwamisha shughuli za kijamii, watu wanashindwa kwenda kazini, ndo kama hivyo hapo watu tumekaa toka saa 12, maji yamekuwa ni mengi mno.
Kwa jina naitwa Shaban Mohamed Dege, ni mkazi wa hapa Kinondoni. Shida ya hapa bwana, maji. Mvua ikinyesha kidogo, yani inakuwa kero. Tunaomba serikali swala waliangalie kwa kina, maana sio jana wala juzi. Kila kukicha mvua ikinyesha maji ndio hivi hivi. Yaani rai yetu sisi wakazi wa Kinondoni tunaomba serikali tutengenezee daraja. Ndio kero yetu kubwa sisi. Tunaona kama hivyo watu wanaenda kazini ingawa wameshindwa, maji hapa kila kukicha ndio hivi hivi. Hii ndio yetu sio Tanzania. Serikali tunaomba watutengenezee daraja, ni hilo tu.